Because ana room Al Haouz Signal. Jamani, location ukitokea Mabela unakuja kupandia gari hapa. Huku ni Sib Market. Huku ni Mawale. Hiyo ndio location sha. Huku ndio Ruwi. Huku Al Haouz 6. Okay. Hapa ukifika Al Haouz Signal utaona Rames kwa mbele pale. Kwa hiyo ukiona Rames tu haujapotea, ni halo, hapa ni Al Haouz Signal. Okay guys. Hii location maalum kwa wale wanaotoka kuja kanisani. Leo jua sio kali sana. Na taxi ile. Stop basi. Basi taxi ndogo au vibasi kama hivi hapa au basi kubwa. Guys, hapa ni Ruwi. Jamani, leo nataka niwaonyeshe location nzuri sana jinsi ya kufika kanisani. Okay. Wad Kabir Mutra. Unaona ile Al Wad Al Kabir Mutra, alafu kuna Abir Hospital. Haya, unaona huku natokea uta cross. Kama unaenda kanisani Location hiyo nataka niwape. Location ndio hiyo. Tumetokea huku Matra, unaona pale Ruwi, alafu okay, huku ndo kanisani. Hapa huwezi kupotea hapa. Unafika, mnaona Lexus ile Toyota hapo, kuna bridge hapo kati. Okay. Nizwa Muscat Al Seeb Ruwi Street. Okay guys, hizi ndio taxi za kupanda za kwenda kanisani. Kanisa Kem Nini? Yes, kanisa. Mary Room.
Haya ndugu zangu, hapa ndio kituo cha kushuka. Mbele yako utaona Oman Oil Petrol Station, halafu mbele yake ndo kuna hayo majengo hayo yanayoonekana mbele ya Oman Oil. Ukishavuka hii barabara mbele ya Oman Oil kuna majengo ya kanisa hapo hapo. Hapo hapo tu mbele yake kwa sababu hayo majengo ya kanisa yanatazama Oman Oil. Okay, na kuna huo ukuta hapo. Na hapo mbele kwenye kituo hapo unaona kwenye gari ziliposimama kuna vilango viwili vya kuingilia kwenye miti hapo. Hapo kwenye kituo hapo unaona kwenye hiyo minibus kuna kamlango kwa kuingilia hapo. Hii barabara iko mbele niliuliza inaitwa Dar City. Haya, hapa nikawa nimeshaingia ndani ya ukuta na hii ni parking. Mbele yako hapa ndo hayo majengo. Hii ni parking ya magari. Unaona mbele hapo unapoona watu na hiyo taxi inakoendelea hapo mbele. Hayo ndo majengo watu wanaingia kusali humo. Na watu wanasali kwa masaa mawili mawili, kwa sababu kuna lugha tofauti. Kwa hiyo masaa mawili unaingia lugha fulani, masaa 2 labda English. Kwa hiyo ukienda unakuta utaratibu. Na niliwawekea na hii evidence. Wale waliokuwa wanasema hakuna church, sijui hii ni danguro au ni nini, mnaweza mkasoma wenyewe hapo. Mimi nilitaka tu niwape wale ambao hawajui chochote kinachoendelea. Jamani, tunaishi maisha ya kawaida. Na makanisa yako siku nyingi. Mimi niliuliza makanisa yako siku nyingi mno. Kazi ni kwako.
Haya, ndo hapa ndo sehemu ya makanisa. Mnasikia huo mziki eh? Mnasikia huo mziki? Maana watu walisema unasali kimya kimya. Guys, kuna makanisa da da da. Nenda kuwaonyesha duka wanalouza Biblia. Na vitabu hapa. The Prince of Preachers. Preachers. The Bible. Little Preachers. Na wanauza hadi Holy Bible for kids. I'm looking for King James. I don't know if it's there. This is from Center. Okay guys, this is it. Sheli ile kule mbele kama mnaweza mkaiona. Okay. Mi naondoka naelekea kanisani kwangu. Haya, kwa wale Wakatoliki wanaanza saa 8:45.
In our language, not Omani.
Ah, okay.
You want English? It's 7:30.
English 7:30 to how many? 2 hours only.
To yeah, 8 o'clock.
Oh, 8 o'clock.
Ruwi.
Okay. Wakatoliki wanaotaka kuja kusali huku ni masaa mawili, saa moja na dakika mpaka saa 2 hivi wanamaliza. Alafu kutoka hapo wanaingia saa 2 kwa lugha nyingine. English ni asubuhi mapema sana. Alafu wanaingia lugha nyingine. Ndio wametoka saa 3 na dakika 45. Okay guys? Naenda kwanza kunywa chai. No, I'm going there. Ana Joanna.
Joanna.
Eh, I need akili. Nataka taxi, naenda kunywa chai. Nakunywa chai. Ana iridi akil chai. Yeah, shukran. Muda wa kula chai. Yes, chai. When I want to wash my hands. Only feel, eh?
Oman is good.
It's good but very hot. Hot, hot.
One place hot, not
Too much. You didn't say?
No.
Wait.
You said?
Happy house.
Slow network, please.
Oh. How much?
400.
Four?
400.
Wow, it's too much. I'm joking. It's normal. It's okay. And thank you so much. The food was good. Next time I will come maybe. Okay, God willing, next Friday I will come. Okay.
Nigerian money, huh?
Eh?
This is Nigerian money.
No, this is Oman. No, Tanzania, I don't have money, Tanzania.
No?
No, I don't have. Kunywa chai yangu, chai ya India. Chai prata na dengu, shilingi 400 za Omani. Only yimshi yimshi. Okay. Oh, thank you. خلاص أنا مني. No, هذا for what? No. شكرا. عمي شكرا.
واقف زين ترى هذا.
مو يريد هو.
مسلم هو سيده straight.
Ah, أنا ما see straight same same مو يريد.
ما يريد شيء.
مو يريد منك. No, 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 no. No, no, no. Mini أنا روي مني.
بس ما مشكلة، هو ودي بلاش.
Ah, no.
لا مشان شيبة ما في مشكلة.
No baba, شكرا. أنا يمشي. Only karibu mini. Ah, شكرا. Ah. Oh, jamani, Waarabu kumbe wana vituko. Hi guys, karibu tena Happy Housekeeper, niko Ruwi. Bwana Yesu asifiwe.
Mmeamkaje ndugu zangu? Nami namshukuru Mungu nimeamka salama kabisa. Kama umeamka na changamoto, ninakupa pole na Mungu akutie nguvu na akutetee. Okay guys, kama kawaida majabali. So guys, nataka nishare neno kidogo tu. Hello guys, good evening. Habari za jioni, narudi kanisani na nataka niwashirikishe message ya leo. Hii message ya leo haijatoka kanisani, lakini imetoka kwenye grupu la Biblia ambalo ninalisoma. Mimi nimebarikiwa na hii message kutoka kwa mwalimu wangu na napenda ni share kwa ndugu zangu kwa wakati huu wa mwisho ambao tunaishi, dunia ikiwa na watu watenda maovu mengi sana. Okay? Je, ni sahihi kumchukia mtu anayetenda uovu? Au unapaswa ufanye nini ukiona mtu anatenda uovu, anafanya vitu vya ajabu? Sasa kuna neno hili wanasema, mwalimu wangu alisema level kubwa ya uchamungu, mtu anavyotenda maovu, sisi ambao tumempokea Yesu, kitu cha muhimu cha kufanya kwanza kabisa utamuhurumia, kwa sababu kitu kinachomsukuma kufanya vile sio yeye, bali ni roho iliyoko nyuma. Maana yake sasa tunatakiwa umuombe, okay? Na umvumilie kama ndo unaishi na mtu kama huyo, umvumilie na umuombe. Uwe na imani kwenye kitu kama hicho, unatakiwa uwe na imani, maana sio rahisi guys. Uwe na imani, na kama kweli unamcha Mungu kwa level za juu sana, utaweza kumsaidia mtu anayefanya vitu kama hivi. Okay? Mimi nimefarijika na hii message kwa sababu gani? Kuna watu wengi wanatuumiza. Mimi nitachukulia mfano mabosi labda. Wale kina shagala ambao wako kwenye nyumba. Manake naonaga maumivu wanayopitia, na mimi nimewahi kupitia maumivu kama hayo. Mara nyingi huwa tunaamua tulipe moto kwa moto. Yaani mwingine akitukanwa atajibu kwa tusi, au mwingine anajibu kwa vitendo, labda kufanya kazi vibaya. Kwa hiyo badala ya kufanya hivyo unamhurumia, maana kile anachokifanya sio yeye, ni roho ambayo iko nyuma yake. Kwa sababu Mungu hajaumba mtu muovu, hajaumba mtu muovu. Ukilijua hilo, basi utamwonea huruma. Mungu kama angekuwa ameumba watu waovu, nadhani angekuwa ameshatuteketeza wote. Hakuumba watu waovu, ila tu sisi na tamaa zetu ndio tunafanya vitu kama hivyo, okay? Kwa hiyo ndugu zangu, hili neno kiukweli, kwa sababu nafikiria changamoto ambazo tunapitia kwenye kazi, unakuta mtu anakufanyia vitu vya ajabu. Ukisema upigane naye kibinadamu, ndugu yangu, unaweza ukapigwa. Halafu tena sasa ukiamua kutumia hizo nguvu za kibinadamu, Mungu anaweza akampa nguvu adui yako akakupiga vizuri sana. Yaani kwa mfano bosi amekufanyia vitu vya ajabu na wewe ukafanya vitu vya ajabu, Mungu anaweza akampa nguvu zaidi, asikutetee. Anataka tu urudi magotini pake, pia umuombe Mungu nguvu za Mungu ndio uweze kumwombea mtu kama yule. Mungu mwenyewe ndio amuokoe. Sijui kama naeleweka hapa mama mtumishi, eh? Sijui kama naeleweka jamani. Ukiwa na imani kama hii utashinda vita nyingi, utashinda changamoto nyingi sana, kwa sababu kiukweli watu wana majaribu. Mtu anakujaribu tu na anajua huna utakachomfanya na anajua huna nguvu. Okay guys, kiukweli yani hii message mimi kiukweli imenipa nguvu. Na mtu akikufanyia vitu kama hivi, yani unaona kabisa hajui anachokifanya, kama Bwana Yesu alivyosema pale msalabani, Baba uwasamehe, hawajui wanachokifanya. Ndivyo Mungu anavyotutazama sisi. Ndio maana unaona watu waovu wanaishi miaka mingi. Unafikiri Mungu kwa nini amewacha waishi miaka mingi? Kwa sababu Mungu hata yule mtu muovu yule anamtazama kwa jicho la kumhurumia na anampa nafasi. Kama ndo akipata neema ya kutambua anachokifanya, anakuja anabadilika. Kwa hiyo usimkatie tamaa, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni bosi wako, usimkatie tamaa. Ukiwa na msuli wa imani, unaweza Unaweza. Amini ninachokwambia. Mwenye masikio na asikie. Okay, mimi nitamani kushare huu ujumbe kwa sababu ile voice note kiukweli ilinifariji na nikasema lazima nishare kwa ndugu zangu kwa sababu najua mnayoyapitia. Kwa hiyo tuache kupigana nao nyama kwa nyama. Tupigane nao kwenye maombi. Unaingia chumbani unaomba. Ndio njia sahihi ya mtu ambaye anamcha Mungu kwa level za juu sana. Okay? Mwenyezi Mungu akubariki. Nikiripoti kutoka hapa Oman Muscat, ni mimi Happy Housekeeper, mama mtumishi wa Mungu. Asante sana kwa kuangalia, asante sana kwa kulike, kusubscribe na kucomment. Ndugu zangu, Mungu awabariki. Mimi namalizia kwa kusema hivi, Mungu anatupenda wote. Nilisema wiki iliyopita na bado nitasema tena, Mungu anatupenda wote, haijalishi mbaya mzuri. Na wale ndugu zangu ambao mnakuja mna comment, sometimes mna comment mnanisema vibaya nini, mimi kiukweli kwa hii message ambayo nimeipata nitaitumia. Hata kama utakuja una comment vibaya, naomba Mungu anipe hiyo nguvu, nisipigane na wewe, nisipigane na wewe, bali Mungu nguvu zake zikuokoe na kuombea kwa Mungu. Kuna watu wanaongea maneno machafu bila kufikiria, lakini kama atajipa nafasi, akijipa nafasi kusikiliza mausia ya watu, au kama utasoma neno la Mungu utabadilika. Ndio maana Mungu ametupa nafasi sisi watenda maovu tutubu, kwa sababu anaamini tutabadilika. Na mimi navumilia, nampa mtu nafasi, naamini siku moja Mungu atambadilisha. Okay? Yaani kama kabla huja comment kitu kibaya, hebu fikiria hichi ninachokicomment kinanisaidia nini? Au kitanisaidia nini? Kitaniongezea nini? Ukiweza kufikiria hivyo, basi siku zote utakuwa na comment vizuri. Sijisifii, lakini sinaga tabia ya kumvamia mtu yani bila kufikiria. Na mimi nakuombea kwa Mungu iwe hivyo. Kila laheri ndugu zangu. Mungu anatupenda wote na tuvumiliane, ndio maisha. Hakuna jinsi duniani hapo ukaepuka changamoto ukazikimbia, makwazo yatakuja tu. Cha muhimu wewe una react vipi? Kwazo linapokuja unalichukulia vipi? Unalichukulia kama ni kitu cha ajabu, no, yatakuja, lakini kuwa mpole, tulia, fikiria vizuri, usipanic, tulia. Ukitulia utakuwa na majibu mazuri ya kuongea na ya kujibu. Okay, Mungu awabariki sana. Nawatakieni jioni, wiki njema. Okay guys, ni usiku sasa. Mkono unaniuma, sina cha kushikia. Okay guys, narudi, nimechoka, sikulala vizuri, nimelala saa 9, nimeamka saa 1. Kwa hiyo bado nina usingizi singizi. Kila laheri ndugu zangu. Bye guys. Jamani, mmeiona nyumba yangu? Mmeiona nyumba yangu? Shagale yule zipale. Bye guys. Jamani, hizi ndo nawekaga vitu vya kutuma msaada Afriki. Tuonane baadaye jamani, nawapenda Mungu, lakini Mungu anawapenda zaidi, okay? Kila la heri.
Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy,